Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane. Kwanza naomba nitambue uwepo wa Apostle Jeremia, nyosha mkono. Lakini naomba nitambue uwepo wa David Fire, David Fire, naomba mkono. Naomba nitambue uwepo wa Pastor Imani. Waheshimiwa wabunge, naomba nitambue uwepo wa mwimbaji maarufu Emmanuel Mgogo, amekuwa akitubariki sana wabunge. Lakini waheshimiwa wabunge, naomba kabisa wakati nikiwa nazungumza hapa tunazungumzia hoja ya Patmo, hatuzungumzii hoja nyingine. Sasa Mheshimiwa Malecela, karibu.
Kwa mambo kama haya ni kushukuru Mheshimiwa Spika.
Haya Mheshimiwa Malecela, asante. Mheshimiwa Tundu Lissu, ulikuwa unasemaje?
Mheshimiwa Spika, kwanza kwa kweli jimbo la Patmo linatakiwa lijengewe hospitali. Mheshimiwa, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya Mheshimiwa Msukuma, karibu kwa taarifa.
Mheshimiwa Spika, mimi na darasa la 7 lakini na uelewa wa Patmo. Kwa mazungumzo ambayo ameweza kuyazungumza Mheshimiwa Lissu, pamoja yeye na madigrii na mimi na darasa la 7 lakini nampiga chini. Lissu, acha kunichanganya Lissu. Usiingie kwenye 18 Lissu. Patmo ni kusanyiko kubwa la maombi, unatuletea mambo ya kujenga hospitali wakati hospitali ziko hapa.
Mheshimiwa Lissu, unaipokea taarifa?
Naomba niendelee. Naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, kwanza kwa sababu mzungumzaji aliyezungumza amezungumza mambo mazuri, na mimi naomba niunge mkono hoja yake, lakini naomba kwa sababu nimezungumza sana, twende tukamsikie Mheshimiwa alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ni Peter Pinda.
Ukifanya fujo na umeambiwa usifanye fujo, utapigwa tu. Na shetani na mapepo yote yatapigwa tu. Yatapigwa tu. Haya, nishukuru sana, washukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kuhudhuria bunge.